Jana ilikuwa ni siku fulani hivi, siku ambayo imesheheni matukio ya kila namna. Yaani tunaweza kusema kwamba jana ilikuwa ni siku mojawapo kwenye siku za kumbukumbu ambazo tunaweza tukazihifadhi katika vichwa vyetu. Nikwambie kwamba kila kukicha mastaa wetu wanazidi kufanya vitu ambavyo sisi kama mashabiki vinatufanya tuwe midomo wazi, yaani vinatuacha midomo wazi na kujiuliza da, nini ambacho kinaendelea, tunakoelekea ni wapi, mbona dunia inaenda kwa kasi sana? Na unaweza ukaomba po kwamba jamani, mimi hebu naombeni kwanza nishuke tu nitembee kwa miguu, maana dunia inatupeleka puta, si mchezo. Jana ilikuwa ni siku ambapo Hamisa Mobetto alikuwa anasherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa, maana yake alikuwa na birthday, au sio? Sasa vitu vingi sana viliweza kuhappen kama nilivyokuambia kwamba jana ilikuwa ni siku ambapo Diamond Platnumz alionyesha upendo wake, alishow love kwa Hamisa Mobetto baada ya kuruhusu media yake bwana, kwa sababu media ile ya Wasafi TV au Wasafi Radio au page yoyote kwenye Instagram ambayo inamilikiwa na Wasafi Media, basi haiwezi kafanya chochote kile pasipo ruksa kutoka kwa Diamond Platnumz. Kwa hiyo Diamond Platnumz aweza kutoa ruksa kabisa kwa ile media iweze kumsupport, iweze kumwish Hamisa Mobetto happy birthday, kitu ambacho kila mmoja alionekana kukiongelea kwa upande wake kwamba kumbe kweli kuna mapenzi bado wanaendelea kudate hawa watu wawili, kwa sababu kulikuwa na skendo kwamba wawili hawa wanadate na vitu kama vile, au sio? Kwa hiyo jana Diamond Platnumz akaamua kuthibitisha kwamba bado yeye bwana anampenda Hamisa Mobetto na akaruhusu ile media yake iweze kutoa support kwa Hamisa, ijapokuwa yeye hakutumia ukurasa wake wa Instagram kuweza kumposti wala kutumia Insta story yake kuweza kumposti huenda status huko kwenye WhatsApp, lakini kwenye hizi mitandao mikubwa za kijamii hakumsupport, lakini alisupporti kwa kutumia upande wa pili kwa kutumia media yake. Bwana, sio kesi, ni kusema kwamba jana tukio kama hili bwana liliweza kuzua sana mgogoro na gumzo kubwa kwa Watanzania baada ya Hamisa Mobetto kusema yeye bwana anatimiza miaka 21. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Hamisa. Happy birthday to you. Bwana, hivyo unakubaliana kwamba Hamisa Mobetto bwana jana alikamilisha miaka 21. Yaani maanake tunasema kwamba Hamisa bwana alizaliwa mwaka 1998. Hamisa Mobetto bwana, kila mmoja alibaki mdomo wazi na kushangaa kwamba da, kumbe mtoto bado ni mdogo. Hamisa Mobetto kumbe bado ni mdogo. Kwamba anatimiza miaka 21. Kwa hiyo alizaliwa tarehe 10 mwezi wa 12 mwaka 1998 bwana Hamisa Mobetto. Kwa hiyo wale wote ambao walikuwa wanamuona labda ni mama mzima, ni mtu mzima, labda na watoto wawili, kwamba ndo mtu mzima kivile, ala, hata sio kabisa, au sio? Kwa hiyo unaweza kujiuliza kwamba mtoto wa kwanza alimpata, kwa hiyo alikuwa na umri sijui wa miaka 15, sijui wa miaka 14, sielewi mimi, lakini kwa sababu Hamisa Mobetto ana watoto wawili, au sio? Wa kwanza ni yule wa kike, wa pili ni huyu wa kiume kutoka kwa Diamond Platnumz. Kwa hiyo unaweza ukajiuliza, lakini wapo wengine waliozusha maswali kwamba mbona kama Hamisa Mobetto bwana ni wa zamani kwenye game. Tulianza kumuona kwenye wimbo ambao aliupiga Alikiba pamoja na Abdukiba, tulianza kumuonea pale Hamisa Mobetto akifanya kazi yake ya video vixen. Baadaye tukaja kumuona kwa Diamond Platnumz kwenye ngoma ya Salome. Baadaye tukaja kuona na date na Diamond Platnumz kitambo hicho zamani sana. Kwa hiyo watu waliweza kushangazwa na hicho kitu baada ya Hamisa Mobetto kuweka umri wake live, umri wake kwa watu kwamba yeye bwana ana umri wa miaka 21, wala sio mkubwa sana. Kwa hiyo mwaka jana alikuwa na umri wa miaka 20. Bwana, ndio hicho kitu, japo kwa watu wengi wanaonekana kukataa na kusema kwamba da, mbona mastaa sasa mnatupeleka puta, mbona mastaa kama vitu vyenu vinakuwa vinatufanya sisi mashabiki tuone mbona hapa mnatudanganya, au sio? Comment ni nyingi sana ambazo zimeonekana kushushwa pale chini na kila mmoja kuongea lake, lakini kusanua kwamba jana hiyo hiyo ndo ambapo bwana mdada fulani hivi maarufu sana hapa mjini, mdada fulani hivi mfanyabiashara ambaye anajielewa, anacheza bongo movie, lakini pia bado ni superstar wa kutosha tu na yuko kwenye game muda mrefu sana toka enzi zile za kina Kanumba, au sio? Si mwingine bali ni Irene Uwoya. Unajua Irene Uwoya bwana, jana aliweza kufanya tukio ambalo kila mmoja alibaki mdomo wazi, au sio? Yaani kila mmoja bwana alibaki akijiuliza hivi Tanzania tunapoelekea ni wapi? Kwa sababu mwanadada Irene Uwoya jana alikuwa anaelekea kwenye party fulani hivi ambapo alikuwa amevaa gauni lake safi, gauni lake lenye mpasuo mkubwa, gauni lake ambalo gauni fulani hivi ambalo ni refu sawa, lakini mpasuo wake da umekuja mpaka maeneo fulani hivi ya kiunoni, au sio?
Sasa alikuwa amekaa kwenye gari. Sasa kipindi anashuka hivi kwenye gari, kwa bahati mbaya lile gauni bwana likawa limeshika sehemu fulani hivi, yani likawa limeng'ang'ania mle kwenye gari, au sio? Ambapo miguu zake tayari zipo chini. Kwa hiyo lile gauni likawa limejiachia hivi, yani limefunuka kwa sababu lina mpasuo mkubwa, alafu kipande kile cha nyuma chote kimeng'ang'ania kwenye gari. Kwa hiyo pakabaki huku mbele pakabaki kama palivyo. Eh bwana, nikusanue kitu kilichotokea ni kipi? Ni kwamba Irene Uwoya bwana, mwanadada huyu alikuwa hajavaa nguo ya ndani. Unajua zile, alikuwa hajavaa kabisa chochote kitu, yani hajavaa yani chochote, yani alikuwa hivyo hivyo kama alivyo. Yani sasa hiyo gauni ilikuwepo tu hivyo hivyo kama ilivyo, ambapo kila mmoja alibaki anajiuliza kwamba da, ina maana joto la Dar es Salaam ndo limefika huku. Yani joto la Dar es Salaam ndo limefanya wadada hawa wasivae nguo za ndani. Kila mmoja alibaki anajiuliza kwamba ni nini ambacho kinaendelea, kwa sababu kila kukicha bwana mastaa wanazidi kutupatia story ambazo tukiona tukiziongelea basi zinaweza zikafanya mambo yawe mwemele, mambo yawe moto, mambo yawe fire, kwa sababu unajua ni vitu ambavyo vinashangaza kidogo kwa sababu mtu kwenda kwenye event alafu kuna watu wengi at the same time pale kuna wadogo, kuna watu wazima, kuna watu wa umri wa mama yako, umri wa baba yako, unaona wako kwenye zile event ambazo wewe bwana unahudhuria, alafu unahudhuria kwenye kile kipande wewe unakuwa hauna kitu chochote ndani, yani upo wewe kama wewe, au sio? Kwamba mwili wako bwana upo kama ulivyo. Kwa hiyo ni kitu ambacho kila mmoja alibaki akijiuliza kwamba da, nini ambapo, wapi ambapo tunaelekea, yani nini ambacho hawa mastaa wanataka kutupatia kwa sasa hivi, kwa sababu kila kukicha bwana kila mmoja anajiachia, hata kama da kuna joto, lakini hili joto bwana linakaribia sasa kufika mahali pabaya, kwa sababu tunapoelekea sio pazuri. Shusha comment yako hapo chini kuhusiana hizi story ambazo nimekuletea, mwanadada Hamisa Mobetto kukamilisha umri wa miaka 21. Lakini pia mwanadada Irene Uwoya kutembea bila nguo ya ndani, alafu design kama ile gauni ambalo alikuwa amevaa likapata kumwaibisha. Unajua zile likapata kumwaibisha, akabaki uchi, kila mmoja kuona maumbile yake na nini na vitu kama vile. At the same time ana mtoto mkubwa, kwa hiyo ni aibu kwa ujumla, au sio? Shusha comment yako hapo chini na mimi nitapita nao, lakini ukisubscribe katika channel yetu basi utakuwa wa kwanza kujipatia updates ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Niseme tu chao, tukutane tena muda mwingine endapo Mola akijalia. Hala.
Hark the herald angels sing, glory to the newborn King. Hail the heaven-born Prince of Peace, hail the Sun of Righteousness, light and life to all he brings, risen with healing in his wings. Mild he lays his glory by, born that man no more may die, born to raise the sons of earth, born to give them second birth. Hark the herald angels sing, glory to the newborn King. Hark the herald angels sing, glory to the newborn King. Peace on earth and mercy mild, God and sinners reconciled. Joyful all ye nations rise, join the